Anaitwa Ray Vibes, ni msanii mkubwa sana katika nchi ya Nigeria. Leo hii yupo katika kipindi cha redio katika nchi hii ya Nigeria. Yuko hapa kwa ajili ya mahojiano maalum na huyu bidada. Bidada alimhoji maswali na kumsifia kazi yake nzuri huyu msanii. Sasa Ray Vibes alitoa ofa kwa mashabiki zake, akasema anatoa shindano dogo kwa yeyote atakayerekodi video fupi itakayoelezea ni jinsi gani ameanza kuwa shabiki yake, na atakayekuwa mshindi wa kwanza atapewa ofa nzuri ya kwenda kushiriki naye katika chakula cha usiku. Wakati huo mahojiano yakiwa yanaendelea, kuna huyu bidada anafuatilia kwa makini sana, akalisikiliza kwa makini tangazo hilo ambalo amelitoa Ray Vibes. Huyu bidada anaitwa Amira, ni mwanachuo katika chuo fulani hivi hapa Nigeria. Ni shabiki mkubwa sana wa huyu msanii anaitwa Ray Vibes. Lakini pia Amira ana rafiki yake wa kiume ambaye anaitwa Josh. Ni marafiki wa kushibana sana, yani ukiwaona utadhani ni wapenzi. Wanashirikiana katika vitu vinavyowezekana, lakini pia wote ni darasa moja. Sasa leo Josh pamoja na Amira wapo darasani wanapiga stori mbalimbali. Josh anamuuliza Amira, au utakuwa umetuma video? Amira anakataa, hapana, sijatuma video bana. Kwa hiyo Josh ana wasiwasi kuwa Amira atakuwa ametuma video kwa Ray Vibes, kwa sababu anajua kabisa Ray Vibes ni crush wa Amira na Amira ni shabiki wake mkubwa sana, anampenda sana, yani humwambii kitu kuhusu msanii huyu, anamkubali sana, yani hadi kwenye chumba chake ameweka picha za msanii huyu kila pembe za ukuta huu wa chumba chake. Sasa kuna hii siku asubuhi, wakati Amira anasubiri gari kuelekea chuoni, walikuja vijana hawa wawili. Vijana hawa ni wezi, walimbuguzi kumsachi kwa nguvu ili awape ambacho anacho, lengo tu ni kumuibia bidada huyu. Bahati nzuri njia hii hii ndio aliyokuwa anapita huyu msanii ambaye anaitwa Ray Vibes. Alisimamisha gari yake na pia aliweza kushuka katika gari. Hawa vijana baada ya kumuona tu wanamjua ni msanii mkubwa sana, hivyo walisitisha kile kitendo na hivyo dada akawa amesalimika. Kwa hiyo msanii huyu amemwokoa dada huyu. Baada ya hayo kuisha, bidada akaamua amwangalie huyu mwamba. Kumuona ni yule msanii ambaye huwa anamuona kwenye TV na kumsikiliza kwenye redio, yani Ray Vibes. Baada ya kumuona dada alizimia moja kwa moja. Anakuja kuzinduka akiwa ndani ya gari ya Ray Vibes. Haamini tena baada ya kumuona mara ya pili, anaishiwa nguvu tena baada tu ya kumuona msanii huyu ambaye ni crush yake. Ray Vibes aliamua kumleta mpaka nyumbani kwao Amira. Amira kwa furaha aliamua kwenda kumkumbatia zaidi kama ishara ya kumuaga. Huku chumbani amekuja ana furaha kweli, haamini kwamba leo ameongea na Ray Vibes ambaye alikuwa anamsikiliza katika redio. Ni furaha kubwa sana kukutana crush wake ambaye alikuwa anamsikia tu. Asubuhi hii akaamua amsimulie rafiki yake ambaye ni Josh kwamba jana alikutana na msanii huyu ambaye anaitwa Ray Vibes, lakini Josh akawa kama hamwamini hivi, anaona bidada kama ni ndoto tu alikuwa anaota usiku. Sasa huku darasani kuna taarifa ambayo imetrendi sana, yani imesambaa sana, kila mtu yuko busy na simu yake kuangalia taarifa hiyo iliyo trendi. Baada ya hapo wote wanamwangalia Amira. Amira naye anafungua simu anaangalia taarifa gani iliyo trendi kwenye mtandao, anakuta Ray Vibes ametangaza kuwa amemchagua yeye kama mshindi. Sasa Josh baada ya kuona picha ile alimaindi kinoma, yani maana alimficha kuwa hajamtumia picha wala video yote huyu msanii Ray Vibes katika mitandao ya kijamii. Huku Amira karudi nyumbani, mama yake akashangaa sana na kumuuliza kwamba kwa nini picha zako zimetrendi sana mtandaoni. Bidada alijificha sura kwa aibu sana na akijua mama yake atampiga, lakini mama yake akamsogelea na kumkumbatia na akamshauri kuwa inabidi uende ukaonane na kijana huyu, maana ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu kukutana na msanii unaompenda na kumkubali kutoka ndani ya moyo wako. Amira alifurahi sana kwa kumwona mama yake akimsapoti katika hili kwa kumwezesha kutimiza ndoto yake. Sasa akiwa chumbani akapigiwa simu na meneja wa Ray Vibes, akaambiwa kuwa watakuja wamchukue wampeleke katika eneo hilo ambapo kutakuwa na chakula cha usiku wakijumuika na msanii wake. Basi bidada alifurahi sana, hivyo mwamba alifika na pia akamchukua kumpeleka saruni kwa ajili ya kumtia nakshi nakshi na kumrembua hivi, lakini pia akambadilisha nguo na baadaye alipendeza kuonekana katika muonekano mzuri sana. Baada ya hapo Amira alipelekwa katika sehemu ambapo watakutana na huyu msanii Ray Vibes. Bidada kufikishwa pale anamuona Ray Vibes mbele yake, haamini yani, hivyo alimkumbatia kwa kumbato zito kwa bashasha zaidi, haamini yani kwamba yeye ni mshindi na sasa anashiriki naye katika usiku huu, hivyo akamkumbatia tena. Basi wakawa mezani kupata chakula cha usiku, wakapiga stori za hapa na pale, na baadaye Ray Vibes aliamua kumrudisha bidada huyu nyumbani kwao. Wakaagana na bidada akaamua kusogea getini. Wakati Amira akiwa anatembea kuelekea nyumbani kwao, msanii huyu ambaye ni Ray Vibes alikuwa anamwangalia kwa nyuma, akiangalia shepu yake nzuri sana, akiangalia umbo lilivyoumbika, akatokea kumkubali. Tukirudi huku chuoni, Amira alionana na rafiki yake ambaye ni Joshi. Aliamua kumwomba msamaha kwa kumdanganya kwamba hakutuma video kwa Ray Vibes, hivyo Joshi akamsamehe na kuamua kuendelea na rafiki yao kama kawaida. Sasa mwamba akiwa studio anajikuta anamwaza sana bidada, hasa pale akumbukapo sura yake, shepu yake. Kwa hiyo uzuri wa Amira umemchanganya sana msanii huyu. Usiku wakawa wana chati nyingi sana, wanatumia na SMS za kuchekesha, huyu anacheka huku na huyu anacheka huku, yani ni raha sana. Manager anakuja hapa anamkuta mwamba anacheka na simu, akaanza kumjuza kuhusiana na mambo ya kazi. Jamaa yupo kimya tu, mara anashtuka, oh, unaniongelesha eh? Jamaa akawa anamjibu vitu ambavyo havieleweki. Manager ni kucheka tu na sio kuchati tu, hadi wanaongea kwenye simu, wakipigiana simu kujuliana. Kama unavyojua wapenzi, usiku usingizi huwa hauji kabisa. Basi hatimaye wakelewana kukutana tena ili kushiriki pamoja katika chakula cha usiku.
Tukirudi huku chuoni, tunamwona Amira akiwa amekaa na Joshi. Ghafla anapigiwa simu, anapokea na anaambiwa kwamba tayari wameshafika na hivyo wamekuja kumchukua ili waweze kwenda na msanii huyo sehemu fulani. Hivyo aliinuka haraka haraka na kuamua kwenda na kumwambia rafiki yake kuwa atarudi. Hivyo Joshi anashangaa na alishia tu kuliona gari likiondoka na huyo msichana. Usiku kama kawaida wanapigiana simu, Mwamba anamwimbia tu mtoto mkali nyimbo nzuri za mapenzi, huku bidada akifurahia na kuitikia. Alitembea polepole kwa bashasha ndani ya chumba huku akisikia maneno matamu kutoka kwa msanii Ray Vibes. Na kesho yake huyu msanii akamtumia ua zuri sana, hii ni kama zawadi tu. Basi Amira akalifungua, hivyo alikutana na zawadi nzuri sana, na pia alikuta ujumbe uliomwandikia kuwa avae nguo hiyo ili waje waende katika mtoko wao wa usiku ambao walikuwa wamepanga toka jana. Hivyo baadaye walikutana katika nyumba ya Ray Vibes na hapa wakapata kupata chakula huku stori zikiendelea kupigwa. Baada ya chakula kile, Mwamba anamletea zawadi huyu Amira. Amira anaifungua zawadi ile akakuta cheni ya thamani sana, akashangaa, kisha akakataa kuichukua. Akamwambia kuwa umeshanipa zawadi nyingi sana lakini hii siwezi ichukua. Lakini gentleman Ray Vibes akamwambia hakuna kitu chenye thamani kwa mtu unayempenda. Bidada anapigwa butwa huku Ray Vibes akiendelea kurusha voko, anamwambia maneno fulani hivi ya kumtongoza, lakini bidada alichomoa, yani alimkataa. Tunarudi huku chuoni, bidada alimsimulia yote Joshi, akamwambia kuwa msanii yule alimuita nyumbani kwake na akamtongoza, lakini yeye alimkataa. Joshi naye akasapoti kwa hilo, akamwambia kuwa inabidi ukae mbali sana na watu maarufu, wanaweza kumchukua mwanamke yeyote wanaomtaka, wakamtumia na kumwacha pia, na akabaki na maumivu tu. Basi bidada arudi nyumbani. Hapa sebuleni tunamuona ana mawazo mengi ndani ya kichwa, anapigiwa simu lakini hata haipokei, na anayempigia alikuwa ni Lee Vibes. Ray Vibes hachoki, aliamua kumpigia tena usiku, lakini bado Amira hapokei simu. Hivyo aliamua mtumie meseji nyingi sana, maana amempigia simu takriban siku mbili hajapokea. Siku hii huku akiwa mezani wakiwa wanakula na mama yake, mama yake akaamua muulize mwanaye, kitu gani ambacho uko nacho kati ya wewe na Ray, kwa nini anakupigia simu na hauzipokei? Amira akamjibu mama yake, sipokei simu zake kwa sababu alinitongoza. Mama yake akaamua acheke tu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu inayokusababisha usipokee simu? Amira ni kimya tu. Hivyo mama yake akamshauri kuwa kama na yeye anampenda inabidi amkubalie ombi lake tu, huenda bahati hii ikawa ni yake. Hivyo dada huyu akaamua atinge kwa mamba. Alivyofika kwa msanii huyu akaamua mkumbatie moja kwa moja kwa kumbato zito ambalo amelipata kwa huyu bidada, akajua tu kwamba ombi lake tayari imeshakubaliwa. Hivyo kuanzia hapo Ray Vibes pamoja na Amira ni wapenzi sasa. Kurudi huku chuoni, akaamua amwambie Josh kuwa tayari yuko na mahusiano ya kimapenzi kati ya yeye na Ray Vibes. Josh limuumiza kinoma, maana na yeye alikuwa anampenda kweli. Hivyo akaamua bariki mahusiano hayo kishingo upande tu ya dumu milele. Wakati marafiki hao wakiwa wanaongea na kuagana, kuna bidada fulani hapa alikuwa amejificha anasikiliza maongezi yao yote, nikatengeneza maudhui ya mtandaoni, hivyo kakaenda kumwaga umbea wote mtandaoni. Kwa sasa mtandaoni kumechafuka, msanii mkubwa Ray Vibes ana date na bidada mdogo sana wa chuoni. Hivyo manager alikuja kwa hasira sana akamlalamikia sana huyu msanii Ray Vibes, maana kama hii skendo itaendelea kutrendi itamharibia career yake ya mziki huyu msanii. Manager akamlalamikia sana, hivyo msanii huyu baadaye akaamua ingie live kwenye mtandao wa kijamii na akaanza kuongea na mashabiki zake, akawaambia kuwa yeye hana mahusiano na huyu bidada na wala hamjui, hivyo akamkana live live. Baada ya hapo taarifa ile ilisambaa na Joshi hatimaye akaipata video ile. Baada ya kuipata video ile akaamua amrushie Amira. Bidada hapa ilimuuma kinoma, muona mwamba anamkana bila chenga. Sasa asubuhi inafika, jamaa anaamua atinge kwa kina Amira, anakuja hapa ili aweze kumwomba msamaha, hivyo mamake anamfungulia na pia anamruhusu kuingia ndani. Amira alimlalamikia sana kwa uchungu na kuanza kumlaumu mwamba kinoma, akamwambia kuwa nilikugomea kipindi kile kwa sababu niliona ya kuwa kabisa haitowezekana mtu wa kawaida kudeti na mtu ambaye ni celebrity, yani mtu maarufu. Hivyo baada ya mwamba kuomba msamaha sana, Amira akamwambia kwamba nakupa sharti moja ili niweze kukusamehe, ingia live naelezea yote kuhusiana na uhusiano wetu wa kimapenzi mimi na wewe. Cha ajabu mwamba aligoma kabisa wazo lile. Hivyo Amira alikasirika na kuamua kuondoka maeneo yale, huku ndani Amira analia tu akikumbuka vitu vingi ambavyo amevifanya wakiwa katika mahusiano yao ya kimapenzi. Hivyo mawazo yalizidi na hasira zikampanda nyingi sana, akaamua bandue picha zote ambazo aliziweka katika ukuta wa nyumba yake. Upande wa pili napo kwa Ray Vibes usingizi hauji, yani mawazo mengi sana ndani ya kichwa, anawaza alichofanyia bidada na kujilaumu kuwa amekosea sana. Tukirudi huku chuoni tunamuona huyu msambaza umbea ambaye alitoa umbea wote mtandaoni. Hapa anakutana na Amira na kumtambia kuwa yeye ndio aliharibu mchongo mzima na kusambaza taarifa zote kuhusiana na Amira pamoja na yule msanii. Amira alimpiga kofi la hasira sana, wakagombana pale huku marafiki zao wakijaribu kuwatenganisha. Cha umbea alipigwa sana. Leo tena Amira yuko na rafiki yake Josh wakiwa wanapiga stori mbalimbali. Katika stori pia Josh aliamua muingizie voko Amira, akamtongoza kidesign fulani hivi, lakini Amira alikataa. Hivyo akamwambia kwamba wewe ni kama kaka yangu, hupasi kufanya hivyo na kuheshimu sana. Ili asiye mengi akaamua kuondoka haraka sana. Kesho yake tena wanakutana marafiki hawa, wanaombana msamaha kisha wanasameheana, Na wanakubaliana kuheshimiana na kuishi kama kaka na dada. Ni marafiki wa muda mrefu, hawawezi kugombana kisa kitu kidogo tu. Na hapa swala la Amira kuwa mpenzi wa Joshi haliwezekani tena. Okay, tunarudi kwa msanii wetu Ray Vibes. Mwamba aliamua kuja redioni. Hapa aliongea ukweli kuhusu yeye na Amira walipokutana, mahusiano walivyoanza na pia kuingia rasmi katika uhusiano wa kimapenzi. Yote haya aliongea kwa hisia kali sana. Huku home naye Josh anaiona live ya Ray, anamuita Amira ili aweze kushiriki naye katika kuangalia live ile. Huku Ray aliongea kwa hisia sana na kumwomba msamaha Amira popote alipo, kama anamsikia amsamehe tu, bado anampenda, lakini pia ametoa album ambayo ameipa jina la kipenzi chake Amira. Basi Amira baada ya kusikia hivyo alimuonea huruma sana, aliona kuna haja gani ya kutokumsamehe, basi nimsamehe ili turudiane katika mahusiano kama mwanzo. Machozi ya kulengalenga yanamtoka Amira. Basi Lee Vibes akiwa anaendelea kutoa burudani katika sherehe hii ya uzinduzi wa albamu yake, alitoa show moja kali sana yenye ujumbe mzito inamuhusu bidada Amira. Ile tu anamaliza show anageuka nyuma hivi, Amira huyu hapa na tabasamu zito la furaha, wakaombana msamaha na penzi likarudi kama zamani, na mahusiano waliyaweka mbele za watu, yani public. Na hapo ndio mwisho wa movie hii, inaitwa Celebrity Crush. Ukitaka full movie utaipata katika channel ya Uchenna Mbunabo ambayo inapatikana hapa hapa YouTube. Asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe, kuwasha kengele ya notification, kulike, kushare, lakini pia kucomment na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook, pote natumia Kicha TV kwa movie kemkem.